Asifiwe. Amefufuka kama alivyosema. Tusherekee kwa furaha tamasha la Pasaka. Asanteni sana. Nianze kwa kutambua uwepo wa mawaziri wenzangu, Waziri Fenella wa Vijana, Utamaduni na Michezo, Naibu Waziri Kairu wa Ardhi, Bishop Mwasota na Mchungaji Mwasota, Bishop Mwakibola mwenyewe Msama Promotions na timu yako yote. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwatakia wote kabisa na umati uliofurika heri ya Pasaka. Baada ya salamu hizo, niseme mwanzoni kwamba nisingependa kurudia mahubiri ya wachungaji, maaskofu ambayo yametolewa wiki nzima hadi leo mchana. Lakini leo niongee jambo dogo tu. Ndugu zangu, upo uhusiano kati ya dini na vijana na amani ya nchi. Dini, vijana na amani ya nchi yetu. Ndugu zangu mnaonisikiliza, katika nchi zote duniani ipo mihimili mikubwa mitatu na mihimili saidizi miwili. Upo muhimili wa utawala ambao uko chini ya rais. Upo muhimili wa sheria unaoshughulikia masuala ya haki. Uko muhimili wa bunge unaoshughulikia utungaji wa sheria na uwakilishi wa wananchi. Ipo mihimili misaidizi miwili. Upo muhimili wa habari ambao unajulisha umma mambo muhimu ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyajue. Lakini upo muhimili wa amani, utulivu na uadilifu. Muhimili huu ni muhimili wa dini. Dini zetu zote duniani na hapa Tanzania zimejikita zaidi katika kuleta amani, utulivu, lakini kufundisha maadili ya uadilifu. Nikiangalia watu wanaozungumza nao leo, 95% ni vijana. Ni wajibu wa viongozi wa dini zote na serikali ikiwepo kwamba wakati umefika wa kuhimiza vijana sasa muipende dini, kwa sababu ndio msingi wa amani ya nchi mnayotaka kuijenga, na ni msingi wa uongozi na uadilifu ambao utakabidhiwa mikononi mwenu. Lazima tuipende dini. Na vijana mmeonyesha, wasanii, wanainjili na wanamuziki waliokuja hapa, wote wameonyesha kwa vitendo na kwa maneno kwamba dini ni muhimu sana, na vijana mmeshangilia sana. Hata wazee wenzangu kutoka Mbeya walipopiga hapa mambo yao, vijana mlishangilia sana. Sasa twende mbali zaidi ya kushangilia, twende mbali zaidi ya kuwa na majina ya Kikristo. Sasa twendeni tukajaze makanisa, tukajaze masunagogi, tukajaze sehemu za ibada. Vijana, tusiende tu kule tunapofunga ndoa, tusiende tu kule tunapokwenda kwenye mazishi au ibada za wagonjwa. Twendeni tukayafanye haya tunayoyasema haya kwa vitendo, kwa kumheshimu na kumwabudu Mungu. Kumbukeni tena kwamba amani ya nchi inawategemea vijana, na ili amani idumishwe duniani Vijana hamna budi kuheshimu Mwenyezi Mungu, kuheshimu wakubwa zenu, na kwa kufanya hivyo na twende tukapate mahubiri ya wachungaji, maaskofu, mapadri kwenye majengo ya ibada. Tusiachie hapa, tutakutana tena mwakani. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwa vijana, amani ya nchi yetu inawategemea nyinyi. Taifa bila vijana wenye uadilifu haliwezi kuwa na uongozi bora. Taifa bila vijana wanaomcha Mungu na kumwamini Mungu ni rahisi kurubuniwa na vikundi vidogo vidogo vya watu ili kuharibu amani ya dini, lakini pia ili kuleta vitendo vya kigaidi. Maana mnaoangaliwa ni nyinyi vijana. Katika kujihadhari na hilo, ninaomba tena tunaposherehekea tamasha la Pasaka hili, vijana wote tumwinulie macho Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tuabudu viongozi wetu, tuheshimu viongozi wetu wa dini, ili tukae kwa amani na upendo, ili nchi iendelee kudumisha amani yake, na ili vijana muwe na uadilifu tayari kwa kushika majukumu mbalimbali yenye uadilifu ndani yake. Baada ya kuyasema hayo, naomba tena niwatakie vijana wote na wanatamasha wote na wanamuziki wote heri tena ya Pasaka. Haleluya, haleluya. Asanteni.
Naam, ongeza makofi, ongeza makofi.